Onyo la Urusi kuhusu nyuklia limesikika miji mikuu mingi ya nchi za Magharibi. Urusi na nchi ya China zimethibitisha nguvu kubwa za kuwa majirani wazuri. Utasikia tamko hilo kwa uzuri na utasikia taarifa hizi mbili tofauti hapa hapa Chimbo la Habari za Kimataifa. Mkutano uliosimamiwa na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ambao ulijadili marekebisho ya fundisho la nyuklia umekuwa onyo kali kwa wanasiasa wa nchi za Magharibi wanaoashiria uwezekano wa kuvuka mistari miekundu ya Urusi katika masuala kama ya migomo na silaha za masafa marefu. Sergei Naryshkin ambaye ni mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Urusi SVR amesema hivyo. Kulingana na vyanzo vya kigeni vya huduma ya ujasusi ya Urusi, onyo hilo liliufanya ujumbe huo kuwa makao makuu katika miji mikuu mingi ya nchi za Magharibi. Ingawa, hebu niseme tena, kuna wanasiasa fulani wasiowajibika wanaojaribu kuthibitisha kwamba hakuna mistari miekundu ambayo Urusi imeichora kupaswa kutazamwa. Naryshkin amesema hivyo. Huo ni mtazamo hatari na anatumaini ya kwamba onyo la Urusi litaingia akilini mwa wasomi wengi wa kisiasa wa ulimwengu wa Magharibi. Unaweza pia ukajiunga na grupu letu la WhatsApp kupitia nambari ya 0679619650, 0679619650, ili pia kushuhudia matukio ya vita vya Urusi na Ukraini moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, ambako unalipia kiasi cha shilingi 1,000 kama pia kigezo cha kujiunga nasi na kushuhudia matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Amedokeza kuwa dhana kuhusu uwezekano wa kuvuka mistari miekundu ya Urusi kwenye suala la migomo na silaha za masafa marefu za Magharibi ilikuwa ni udanganyifu mkubwa mno. Kundi zima la wanasiasa wasiowajibika katika nchi za Magharibi wana mawazo kuwa ili kufikia hatua ya Urusi kushindwa kwa kimkakati, nchi za Magharibi zisiangazie mistari yoyote miekundu ambayo Urusi imekwisha kuichora. Hiyo pia inaonekana katika majadiliano kuhusu uwezekano wa kutumia mifumo ya silaha ya masafa marefu ya Magharibi kushambulia malengo yaliyo ndani mwa eneo la Urusi. Hiyo ni dhana potofu kubwa, Naryshkin ameonya hivyo. Mkurugenzi huyo wa SVR amesisitiza kuwa mkutano huo uliosimamiwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin unatoa onyo kali kwa wanasiasa hao. Mkutano katika ofisi ya Rais wa Urusi Vladimir Putin ambapo marekebisho ya fundisho la nyuklia yalijadiliwa kama onyo kali kwa wanasiasa wa nchi za Magharibi wasiowajibika. Wazo kuu linalozingatiwa kwenye mkutano huo litakalojumuishwa kwenye fundisho la nyuklia zilizosasishwa ni kwamba kuanzia wakati huo kuhusu kitendo chochote cha uchokozi unaofanywa na taifa lisilo la nyuklia dhidi ya Urusi, lakini kwa msaada au sambamba na hali ya nyuklia, itachukuliwa na Urusi kama shambulizi lao la pamoja. Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza marekebisho yajayo ya fundisho la nyuklia mnamo Septemba 25 katika mkutano wa kudumu wa Baraza la Usalama huko nchini Urusi, ambapo miongoni mwa marekebisho yaliyopendekezwa ni tafasiri hiyo kama shambulio la msaada wowote wa nguvu za nyuklia kwa nchi isiyo na nyuklia ambayo iko vitani na Urusi na kutoa hakikisho la majibu ya nyuklia kwa shambulio dhidi ya Belarus, mshirika wa nchi hiyo ya Urusi. Nchi na muungano wa kijeshi na vitisho vya kijeshi ambavyo pia vinaweza kutumiwa ili kuzuia silaha za nyuklia na vipanuliwe. Licha pia taarifa hiyo, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na mwenzake wa China wa kuitwa Wang Yi walipongezana kwa ushirikiano wa kimkakati kati ya mataifa hayo mawili katika makala saidizi zilizochapishwa jana Alhamisi kuhusu China pamoja na nchi ya Urusi. Siku ya Jumatano iliadhimishwa miaka 75 ya uhusiano rasmi wa kidiplomasia kati ya Moscow na Beijing. Tarehe hiyo pia ilitokea siku 2 tu baada ya Jamhuri ya Watu wa China kuadhimisha miaka 75 ya kuzaliwa kwake, ambapo muungano wa Soviet ulikuwa taifa la kwanza lililotambuliwa kimataifa kuanzisha uhusiano rasmi na serikali mpya ya China na kuisaidia kujijenga upya kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyokuwa na uharibifu mkubwa ambamo wakomunisti waliwashinda wanajeshi wa utaifa.
Lavrov na Wang Yi walibaini kuwa mataifa hayo mawili yameshinda kile waziri wa China alichokiita matuta katika robo tatu zilizopita karne moja, ambako awali washirika yani USSR na PRC walikuwa na chaguo kubwa la kuanguka mwishoni mwa miaka 1950 na mapema kabisa mwaka 1960, ambako migogoro kuhusu mipaka ilisuluhishwa kabisa mwaka 2005. Kufanya kazi kwa roho ya ujirani mwema, urafiki na ushirikiano, wamefanikiwa kujenga uhusiano wa mfano kwa nguvu kubwa za jirani, Lavrov alisema juu ya maendeleo yaliyopatikana baina mwa nchi hizo. Ushirikiano huo umetokana na misingi ya kuheshimiana, kutoingilia masuala ya ndani, kutokuwepo kwa vipengele vya kiitikadi vya uhusiano na kusaidiana katika hatua ya dunia, Lavrov aliongeza hivyo. Ushirikiano wenye nguvu wa sasa unaleta faida zinazoonekana za kiuchumi kwa idadi ya Warusi na Wachina, maafisa wakuu walieleza. Shinikizo la kiuchumi la Magharibi kupitia vizuizi vya kibiashara vimebadili sana biashara ya nchi mbili, huku nishati ya vyakula vya Urusi vikiwa maarufu katika soko la China, huku simu za mkononi na magari yakitiririka upande tofauti, ambako pia ushirikiano unaongezeka katika suala la uwekezaji wa moja kwa moja, miradi ya pamoja na teknolojia, elimu, utalii na maeneo mengine. Moscow na Beijing ambayo kwa pamoja inaongoza utaratibu mpya wa ulimwengu wenye sehemu nyingi inanufaisha nchi zisizo za Magharibi. Lavrov na Wang Yi wamesema wao ni kupinga hegemoni na siasa za nguvu, vikwazo haramu vya upande mmoja na mamlaka ya mkono mrefu na kuingiliwa katika masuala ya ndani ya nchi huru. Pande hizo mbili hutafuta fursa na maendeleo kwa nchi za Global South, aliandika waziri wa China juu ya taarifa hiyo. Sergei Lavrov alidai kuwa tofauti na Marekani na satelaiti zake, Urusi na China zinajaribu kupunguza mvutano wa kimataifa zaidi.